Rais Dr. John Pombe Magufuli amekutana na kufanya mazungumzo na kiongozi mkuu wa jumuiya ya Dawood Bohra duniani, Mtukufu Dr. Syedna Mufaddal Saifuddin Saheb TUS, Ikulu jijini Dar es Salaam. Tupate taarifa kamili.
Mazungumzo hayo yamehudhuriwa na Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi Ali na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Augustine Mahiga, ambapo rais ameipongeza jumuiya ya Dawood Bohra kwa juhudi kubwa inazofanya katika kutoa huduma za kiroho na pia kushiriki katika maendeleo. Dr. Magufuli amewakaribisha wanajumuiya hiyo kuwekeza hapa nchini hususan katika sekta ya viwanda na pia amewakaribisha katika maadhimisho ya jumuiya ya Dawood Bohra duniani yanayotarajiwa kufanyika jijini Dar es Salaam mwezi Oktoba 2016.
Napenda nitoe wito community hii ya Mabohara, muje mfanye biashara Tanzania kwa wingi, kwa sababu tumepanga katika kipindi cha kuanzia mwaka 2016 17 hadi 2020 21 Tanzania iwe nchi ya viwanda. Kwa hiyo tunawakaribisha kuja kuanzisha viwanda hapa vya kutosha. Nataka kila mahali pawe na viwanda. Tutakapokuwa na viwanda, nina uhakika Watanzania wengi maskini, watoto wa wakulima na wafanyakazi watapata ajira kwenye viwanda hivyo.
Kwa upande wake, kiongozi mkuu wa jumuiya ya Dawood Bohra mtukufu Dr. Syedna Mufaddal Saifuddin Sahib amempongeza Rais Magufuli kwa kazi nzuri inayofanywa na serikali yake ya awamu ya tano, na pia amemwahidi kuwa jumuiya ya Dawood Bohra ipo tayari kushirikiana na Tanzania katika maendeleo. Aidha, mtukufu Dr. Syedna Mufaddal Saifuddin Sahib amemkaribisha na kumkabidhi Rais Dr. Magufuli hundi ya dola la Marekani 53,000 sawa na shilingi milioni 116 za Kitanzania kwa ajili ya kuchangia utengenezaji wa madawati kwa shule mbalimbali hapa nchini, na pia amemkabidhi hundi ya dola za Kimarekani 21,000 sawa na shilingi milioni 46 kwa ajili ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA.
Magufuli, tunakupenda Magufuli, Tanzania yetu, nchi yenye amani. Hapa ni kazi tu jamani, hapa ni kazi tu jamani, hapa ni kazi tu jamani, hapa ni kazi tu jamani.
Katika hatua nyingine, Rais Magufuli amepokea barua kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Kiarabu ya Saharawi Brahim Ghali iliyowasilishwa na mjumbe maalum wa rais huyo ambaye ni waziri wa nchi ofisi ya Rais Bachir Mustafa Sahib. Aziza Bakari, Channel 10.